Majira ya jioni sana, MwAnA kWeTu alikuwa na ahadi ya kuonana na ndugu yake mmoja ambaye kitaaluma ni mwalimu. Ndugu huyo ambaye alikuwa na ahadi naye, kwa bahati mbaya alichelewa. Ndugu huyu alifika katika miadi hiyo kwa kuchelewa sana, huku ndugu huyu akiomba sana msamaha. Tulikuwa na kikao cha taaluma kata, hivyo tulikuwa tunafanya tathmini ya masuala kadhaa ya elimu ya kata yetu. Mambo ni mengi, ndio maana nimechelewa katika miadi, nisamehe sana. MwAnA kWeTu akafanya mazungumzo na ndugu huyu ya kidogo tu, ambayo kazi iliyopangwa kufanywa haikufanyika, maana mhusika mmoja aliondoka mapema. Huku ndugu huyu akisimulia namna mambo mengi, hasa namna kikao chao kilivyokuwa na hoja za ajenda zilizokuwa ngumu na kusababisha migawanyiko kimawazo. Nimeangalia matokeo tangu mwaka wa 2022 hadi sasa, wanafunzi wa kike kwa kata wanafanya vizuri. Hili ni jambo jema. Kikaoni majibu yalikuwa wasichana wanafanya vizuri kwa sasa kwa kuwa idadi ya wanawake ni kubwa kuliko idadi ya wanaume. Ukiangalia matokeo haya, cha kusikitisha, katika kundi la wanafunzi 24 waliofeli wavulana ni 20 huku wasichana ni 4 tu. Nikauliza shida nini? Kama wasichana ni wengi, basi walitakiwa kuwa wengi kwa kufaulu na kufeli. Hivyo ndivyo hesabu za takwimu zinavyotakiwa kuwa. Sasa inakuwaje walio wachache wanafeli zaidi? Kama shida ni utoro, sheria ndogo ndogo zifanye kazi, na kama shida chakula cha mchana, basi tutengeneze utaratibu. Sisi sote tuna watoto wa kike kwa wa kiume, hawa ni wanetu. Kama vijana wetu wanakuwa watoro, wanakwenda kuendesha bodaboda, basi tuwajibike haraka katika hili. Binti yangu mdogo anafanya vizuri, atasoma vizuri, atakuwa na maisha. Mnafikiria atakuja kuolewa na nani? Jitu kutoka Kenya, jitu kutoka Rwanda, jitu kutoka Burundi au kutoka Kongo? Ni hawa hawa vijana tunaosema ni watoro na wanaoendesha bodaboda wanaofeli, hao wanaofeli 20 kati ya wanafunzi 24. MwAnA kWeTu anamsikiliza huyu ndugu yangu vizuri na kwa makini mkubwa. Maneno haya hawa wavulana wanaofeli ndio wanaokuja kuwa waume wa hawa hawa wasichana wanaofaulu. Yalimgusa mno MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu akasema jamii haiwezi kusonga mbele kama kuna kundi linabaki nyuma. Lazima makundi haya yote twende nayo pamoja.
Naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini. Oh. Naheshimu kazi yangu, ndo inaniweka mjini, anayenilinda Mungu, na ndo maana najiamini. Oh. Oh, cheza na mimi usicheze na biashara yangu. Cheza na mimi usicheze na biashara yangu. Eti wakikwambia sio kwa uso huo, waambie sio kwa kukomaa huko. Mwanamke umekomaa wewe. Eti mwanamke una kwato ah. Eti kiganjani uenei, jeuri yatoka wapi? Tena punguza ugaigai, ni kuogope kwa lipi? Ona tulokuwa tukigombania yamekwisha, tulokuwa tukipigania yamekwisha. Talaka nginja nginja, oya talaka nginja nginja, na begi lake mgongoni, oya viatu vyake mkononi, mtoto anyei kiganja changu, wallahi sitoking'oa, naamini walimwengu Wallahi sitokingo, naamini walimwengu maneno walijawa, ni maskini jeuri nalinga na bahati yangu, ni maskini jeuri siogopi, nalinga na saa yangu. Eti na kama nimekula chenu, niambieni niwalipe, mnikome mwana mwenzenu, tafadhali mniache. Oh, na kama nimekula chenu, niambieni niwalipe, mnikome mwana mwenzenu, tafadhali mniache. Hawana la kusema, hawanao. Hawana la kusema, hawana. Eti wamebakia vijembe jamani, la kusema hawanao. Fanya na kutazama, unachelewesha nini? Fanya
Huyu jamaa anaendelea kuongea akisema, kitu ambacho jamii yetu inajisahau ni kimoja, haijui kuwa kiumbe wa kiume kwa namna kilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kina uwezo mkubwa wa kuweza kutoa huduma kwa jinsia nyingine zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja. Hata kama mwanaume ana shilingi 500,000, pesa hii inaweza kuliwa na wanawake hata wanne au zaidi bila shida yoyote. Lakini pesa kwa mwanamke hata kama ana milioni, fedha hii ni vigumu kuliwa na wanaume zaidi ya mmoja au wanawake wengine. Sana sana pesa hii kwa kiumbe cha kike inachoweza kuliwa na watoto wa mwanamke huyo tu. Hivyo ndivyo Mungu alivyokiumba kiumbe cha kike. Je, heri kukipa kitu kiumbe cha kiume? Maana neema kwa wengi ni kubwa. Kiumbe cha kike kina huruma pia, lakini kwa damu yake na si vinginevyo. Hapa si swala la mjadala, bali ni Mungu mwenyewe aliyetuumba mtu mwanamke na mtu mwanaume. Nikamwambia ndugu huyu kuwa hilo unalosema ni kweli, nakubaliana nalo kwa sehemu na wewe, lakini mwanamume atambue kuwa anamhitaji mwanamke naye mwanamke anamhitaji mwanaume, kila mmoja akiwa na nafasi ya umma atambue hilo. Ndugu huyu tunaongea naye habari nyingi, kisha kuagana naye na kila mmoja kuchukua njia yake. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika jambo hili litiliwe maanani kwa kumtazama mtoto wa kiume, na kama kutakuwa na tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume kwa namna yoyote ile, hilo ni shida na hatari kubwa, na jambo hilo linaweza kuleta mgawanyiko ambayo haina maana katika taifa letu. Ukitaka kuliona hili, hata wanasiasa wanawake wanapozungumza katika majukwaa ya kisiasa, baadhi ya hoja zao zina hitilafu na ni hoja za kutugawanya wanaume na wanawake bila sababu za msingi. Sasa hivi ni zamu ya mwanamke, hamjamchagua mwanamke bado, mtamchagua mwanamke mwaka wa 2025. Hizi MwAnA kWeTu naona ni hoja za kutugawanya tu. Nchi hii haijawahi kumchagua mtu kwa kuwa kiongozi kwa sababu ni mwanaume, bali wote walichaguliwa kwa kuwa walikuwa na uwezo wa kuzifanya kazi hizo. Binafsi nakumbuka uchaguzi wa mwaka 1995, Benjamin Mkapa alifanya mkutano wake pale Same mjini. Nilikuwepo, nilikuwa mwanafunzi wa sekondari ya Same wakati huo, niko kidato cha 4. Nilikuwepo. Alisema anaomba achaguliwe kwa kuwa ana uwezo wa kulipeleka mbele taifa hili. Mwaka wa 2005 Jakaya Kikwete nilimuona Iringa mjini. Hivyo hivyo aliomba kura akisema anataka kuendeleza alipoishia Ben Mkapa kwa hari mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Hata John Pombe mwaka wa 2015 nilimuona Mbagala Zakhem. Ilikuwa hivyo hivyo, japokuwa Ali Mwinyi na Julius Nyerere sikubahatika kuwaona wakiomba kura. Wakati huo mimi nilikuwa sijazaliwa na pia nilikuwa mdogo.
Kichwani walikuja na mitumba, sasa wanaingia dukani, wanachofanya wajinga kwao limbukeni, mjini mtasarenda, mnatuboa jamani. Wale walio wajinga umaarufu wameubeba kichwani, walikuja na mitumba, sasa wanaingia dukani, wanatuona wajinga kwao limbukeni, mjini ukija na jembe shoga utalima lami.
Waambie usiwaache, waambie wajirekebishe, waambie usiwaache, waambie wajirekebishe. Panga panga pangua, pangua utanikuta eh.
Utanikuta Bagamoyo Magomeni
Panga panga pangua, pangua utaipata eh.
mkaza buti wewe utaipata,
Panga panga pangua, pangua utanikuta eh.
au utanikuta toto wa Zanzibari
Panga panga pangua, pangua utaipata eh.
utaipata, utaipata
Ujasiri kwa mbio za mwenge,
na mwenyeji mie.
nimekuja na boti sasa ujipange.
MwAnA kWeTu kwa makala haya anaiomba jamii ya Watanzania iachane na hoja za mimi ni mwanamume, mimi ni mwanamke. Mwanamke akipewa cheo anakuwa hivi, au mwanamume akipewa cheo anakuwa vile. Hoja hizi hazina maana. Hoja za msingi, mwenye tabia inayotugawa kama yupo abadilike. Na kama tukiendelea na hizi hoja, jamii itafanya maamuzi ya kustajabisha sana na hatutoweza kuamini kitakachotokea. Asha atachaguliwa kuwa kiongozi kwa uwezo wake wa kazi. Joni atachaguliwa kuwa kiongozi kwa uwezo wake wa kufanya kazi. Hii ndiyo iwe ungamo letu mbele ya taifa letu na Mwenyezi Mungu. Pale panapoonekana kuna hitilafu, lazima pafanyiwe kazi. Haya maumbile ya binadamu, uume na uuke, ni neema za Mungu tu kwa mwanadamu. Wako binadamu wana jinsia mbili, wamezaliwa hivyo, wao waseme nini sasa katika hili? Lakini kila mmoja atambue neema hizi zisitumike kuoneshana kuwa nizamu ya kina fulani, ya kina fulani, wametuonea sana kupanda ngazi. Haya hayana maana. Na sasa kina fulani wakae kando, hilo sio sahihi. Na ndiyo maana Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya 3 ibara ya 13(5) inasema maneno haya: kwa madhumuni ya ufafanuzi wa masharti ya ibara hii, neno kubagua maana yake ni kutimiza haja, haki au mahitaji mengine kwa watu mbalimbali kwa kuzingatia utaifa wao, kabila lao, pahala walipotokea, maoni yao ya kisiasa, rangi, dini, jinsia au hali yao ya maisha, kwa namna ambayo watu wa aina fulani wanafanywa au kuhesabiwa kuwa dhaifu au duni na kuwekewa vikwazo au masharti ya vipingamizi, ambapo watu wa aina nyingine wanatendewa tofauti na wanapewa fursa au faida iliyoko nje ya masharti ya sifa za lazima. Isipokuwa kwamba neno kubagua halitafafanuliwa kwa namna ambayo itazuia serikali kuchukua hatua za maksudi zenye lengo la kurekebisha matatizo katika jamii. Haya si maelezo ya MwAnA kWeTu tu, MwAnA kWeTu amenukuu kutoka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaliandikwa siku nyingi na kina Joseph Warioba tangu mwaka 77. MwAnA kWeTu anayarejea tu kushajiisha makala haya. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, hakuna atakayeweza vuna kwa kutugawanya. Jina langu ni Abeladius Makwega na kutakia siku njema.
Musa Kaisi, rais wa Mbagala, waambie wavaa shuka nyekundu wote sio Wamasai, wengine waganga wako kazini, tumegundua.
Hii ni nyumba ya bati, haijengwi kwa makuti. Usijipandishe chati, ujijue dupliketi.
Ameidai talaka sasa na manga manga, sasa hivi uko hapa, kesho kutwa uko Tanga, ameshageuka uda, kila mtu anapanda yeye.
Hii ni nyumba ya bati, haijengwi kwa makuti. Usijipandishe chati, ujijue dupliketi.
Anapita akili yao alitakia minazi, kumbe weka chukuliwa, kabaki mdomo wazi, kiasi uchukuliwe, kutwa kucha na viherizi wewe.
Hii ni nyumba ya bati, haijengwi kwa makuti. Usijipandishe chati, ujijue dupliketi.
Shoga sijishebedue, mimi mume usimtaki, nini maneno maneno, huku Zaire. Mabomba Eriko Sound Crafter Atina Drezi Maboko Kijembe ingelikuwa kijembe hicho kijembe ingelikuwa kijembe ningali katika.
Jogoo hafi kwa utitiri. Tena chezea mama na majembe yake, utalala hoi.
Wapi ni mchulia mzee wa Keshmani, watoto wa Keshmani mupo? Mimi najua, najua mwenzenu, najua, najua. Usione na kunyamazia unarusha roho ninakutazama. Usione na kunyamazia unajishebedua ninakutazama. Jirekebishe, jirekebishe wewe, jirekebishe, jirekebishe. Usione na kunyamazia unajitapa ninakutazama.